Kwa majina naitwa Deogracius Joseph Gonyani. Mimi ni mwenyekiti wa Albinism Sports Club. Niko hapa wakati huu kuzungumzia mwaliko tulioupata kutoka kwenye kituo cha Upendo Friends Sports Academy. Kuelezea namna gani tumeweza kupokea mwaliko huo wa kwenda kushiriki na sisi mashindano ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kukuza vipaji. Kwa hiyo nitapenda nizungumzie kuguswa tulikoguswa na tunaendaje kushiriki katika mashindano hayo. Sisi kama Albinism Sports Club tumefarijika kwa mwaliko huu tuliopata, kwa sababu kwa muda mrefu klabu yetu hatujapata fursa kama hii ambayo ya kwenda kushiriki mashindano kama hayo. Kwetu sisi tumeona tutumie fursa hiyo, kwa sababu malengo makuu ya klabu yetu ni kuibua na kukuza vipaji vya watu wenye albino na wasiokuwa na albino. Na hata hao wenye kituo malengo yao makubwa ni kutaka kuibua vipaji. Kwa hiyo na sisi kwa kuwa tumepata fursa hii tumeona ni vyema tukashiriki ili na sisi tuweze kuonekana, kuonyesha vipaji vyetu baina yetu, kwamba tuweze kuonyesha kwamba kuna watu ambao wana vipaji. Lakini pamoja na uhitaji huo kwamba tunahitaji kwenda kushiriki, tuna changamoto ambazo tulizonazo. Na hizo changamoto ni zile ambazo za kuweza kufanya maandalizi ya kwenda kushiriki kwenye mashindano hayo, kwamba tukiwa hapa Dar es Salaam tunahitaji kupata uwezesho wa kwenda mazoezini na usafiri wa kututoa hapa na kutufikisha katika eneo husika ambalo linalofanyiwa mashindano. Lakini bado panakuwa na vile mahitaji madogo madogo mengine ambayo sisi upande wetu hatuna uwezo nayo. Kwa hiyo tunaomba kwa wale ambao wataguswa, ambao wataona kwamba ni vyema wakatusapoti kwenye hili, japokuwa kwa kuwa sisi malengo tunayo, nia tunayo, uwezo tunao wa kuweza kuonyesha vipaji ambavyo tulivyo navyo. Ningependa nimshukuru Madam Isabella, yeye ndiye nafikiri aliyeguswa zaidi baada ya kutuona tukiwa Mwanza, tukiwa tunajiandaa kwa ajili ya mechi na waandishi wa habari mkoa wa Mwanza. Nafikiri Mungu ndiye aliyeweza kutufikisha hapa, kwa sababu Madam Isabella yeye ndiye aliyeguswa, kwa sababu hatujawahi kupata fursa kama hii ambayo tumeipata. Kwa hiyo tunamshukuru sana Madam Isabella, yeye kwa kutuona sisi na sisi tuna haki ya kuweza kushirikishwa kwenye mambo mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo ombi letu kwa wale wengine ambao watakaoguswa kama alivyoguswa Madam Isabella, wawe tayari kutushirikisha, kwa sababu sisi tunaamini vipaji tunavyo, uwezo wa kufanya hayo ambayo wao wanayoyafanya tunao. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba wengine wote wa Tanzania waige mfano alioonyesha Madam Isabella wa kuweza na sisi kutushirikisha kwenye mashindano hayo, kwa sababu hatujawahi kupata fursa kama hii ambayo tunaipata. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunamshukuru sana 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 sana, kwa sababu pasipo yeye ina maana sisi tungeendelea kubaki tu pasiposhiriki mashindano na namna yoyote.